Awaeleze yeye mwenyewe hizo bajaji anazosema zimepokonywa. Mtu mzima na akili zake anaongea uongo. Tena bahati mbaya ni mwanaume anajadili mambo ambayo mwanamama wa kujiongeza kashajiongeza, amesaidia vijana, yanautafuta ubaya hata upata safari hii. Tuko vizuri, tumejipanga. CCM oye! Mwenyekiti wa bajaji, dakika moja.
CCM oye! Hapa nimesimama kama mwenyekiti wa bajaji jiji la Mbeya kuwathibitishia sisi hatujainyang'anya bajaji, na huyu dada ameweza kutuwezesha zaidi, na bado mikopo inaendelea. Hatuwezi kushangaa kwa sababu ameishiwa hoja, na mkitaka mjue ameishiwa hoja, mwangalieni saizi anatumia akili kuu kufanyia kampeni. Ni jinsi gani anagundua safari imeiva, anatunza mtaji kwa ajili ya kupikia mandazi kwenye hoteli yake. CCM oye! Huyu dada ametufundisha vitu vizuri, ukipata toa. Hii hospitali ya Meta hapa ilitokea harambee, Mheshimiwa Dr. Tulia akatuambia na nyie angalau mtoe kidogo. Tulienda kuchangia tani 1.5 ya simenti kujenga ile hospitali.
CCM oye!
Muulize yeye amechangia nini katika jiji la Mbeya. Analeta stori hapa mjini. Saizi hatuhitaji stori, tunataka maendeleo. Anasema ametusaidia sana, tulimsikia pale Rwanda Nzovwe. Asema ametusaidia nini? Asema amesaidia watu wa bajaji, amesaidia watu wa bodaboda, ametusaidia nini katika jiji la Mbeya? Na mkitaka mjue kwamba wenyewe wanapingana au kupingana, yeye alisema ametengeneza barabara. Afu mheshimiwa yeye mwenyewe, rais wake mwenyewe ambaye anayegombea katika chama chake, yeye akasema kipaumbele chake sio barabara. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanapingana. CCM oye! Hao ndo wahujumu uchumi tunaowataka katika nchi hii, wao wasiwadanganye. Tunataka maendeleo katika jiji la Mbeya. Huyu dada tupambane naye, tushirikiane naye, tuwaache wenyewe na kulafu. Tumechoka. Dada Tulia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru sana, tutaendelea kila mkutano tutafika na tutasema, tutathibitisha. Kama yeye ameweza kusaidia kundi lolote, apite aseme ametusaidia nini wana bajaji.
CCM.